Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji, Mtanzania mwenzangu na wote watazamaji duniani kote. Kwa majina naitwa Nabii SS Rolinga wa Kanisa la Omega lililoko hapa Dar es Salaam, Tanzania, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Ukifika pale Africana, unauliza Kanisa la Omega au kwa Nabii SS Rolinga. Tuko mkabara na Jangwani Sea Breeze Apartment. Leo nataka nizungumze na wewe vitu kadha wa kadha ambavyo kutokana na ulimwengu kinachoendelea sasa hivi ulimwenguni. Na kipindi kilichopita nilipata neema ya ndugu zetu wa Chomoza kunitembelea pale nyumbani na nikaanza kipengele kinachosema kuishinda roho ya hofu. Na kwa vile walinitembelea na kunishtukiza, leo natamani sasa niweze kufundisha kidogo na niweze kuongea vitu vingi kidogo kwa muda huu ambao ninao. Lakini kabla sijaendelea, niko na mwanangu wa kiroho, nafikiri atajitambulisha na kukaribisha katika kipindi hiki kizuri sana. Karibu.
Asante sana mtu wa Mungu, nabii baba yangu. Nakushukuru sana wewe mtazamaji wa kipindi hichi cha Chomoza. Tuko mahali hapa. Kwanza kabisa kwa majina, naitwa Pastor Peter Francis. Nipo pamoja na baba yangu hapa kwa ajili ya kuhabarisha ulimwengu jinsi ya kuishinda roho ya hofu juu ya majanga kaza kaza ambayo yanatokea na kuendelea duniani, hasa kwa Tanzania, taifa la Tanzania. Napenda kukaribisha sana. Naomba nirudishe kijiti kwa baba yangu ili apate kuendelea.
Amen. Kwa kuwa tunayo mambo mengi, siku moja atapata nafasi ya kuongea na wewe kwa yale maarifa alionayo. Nilianza kitu kimoja ambacho kilikuwa ninasema kuishinda roho ya hofu. Unajua ndugu mchungaji, ulimwengu tulionao sasa hivi umejaa hofu. Hofu kubwa sana, kubwa sana. Kila mmoja ana hofu, kila mmoja ana mashaka, ajui kesho. Wengine wanasema ndio mwisho wa dunia, wengine wanasema Yesu anarudi, wengine wanasema hivi. Kwa hiyo imekuwa ni hofu kubwa sana. Lakini Biblia inasemaje juu ya hofu? Biblia inasema nini juu ya hofu? Na hii hofu kwa sisi tunaomwamini Kristo, hii hofu kwetu iko sehemu gani? Nafikiri ukisoma katika kitabu cha Methali ile sura ya 28, nataka niongee na yule ambaye nimpe nini kinachoendelea. Kitabu cha Methali ile sura ya 28 ule mstari wa kwanza anasema, waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu. Umeona?
Ndio.
Yaani waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu. Yaani mtu ni sawa tu umepiga miguu pa.
Sawa kabisa.
Yaani hata hamna mtu anayemfuata, uliwahi kuona mtu anakimbia tu.
Tayari wanakimbia.
Hata yes, wanakimbia. Kwa hiyo hofu iko kwa wana waovu, wanakimbia wasipofuatwa na mtu.
Sawa sawa.
Lakini anasema bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Yaani mtu yeyote ambaye ana Yesu Kristo ndani yake ni jasiri. Kitendo cha kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, automatically umebeba roho ya ujasiri.
Sawa sawa.
Lakini hofu iko kwa wale ambao hawajui kinachoenda kutokea mbele, hawajui kesho nini kinaendelea. Lakini sisi ambao tunaye Yesu Kristo tunajua nini kinachoendelea, kwa tunaendelea na ujasiri.
Ndio.
Sasa watu wengi wanaongea vitu vingi sana. Nimeona leo niweze kupata nafasi ya kipindi hiki kuweza kuongea na mtu mmoja anaweza akabadilika. Kwa hiyo anasema wenye haki ni majasiri kama simba. Wenye haki ni watu wa namna gani? Wenye haki ni watu wale walio ndani ya Yesu Kristo, wale ambao wanamwamini Mungu aliye hai, walioko ndani ya Yesu Kristo ndio wenye haki. Na Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo, unaona sasa hivi dunia yote inajifungia ndani, inakaa watu wako ndani hawatoki, watoto wote wamerudishwa nyumbani na nini. Unafikiri wanalinda nini? Wanalinda uzima wao. Wanalinda nini?
Uzima wao.
Uzima wao. Uzima ni nani? Uzima ni Yesu Kristo. Amina. Uzima ni Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 6 anasemaje? Anasema hivi. Yohana sura ya 14, ngoja nisome haraka, mstari ule wa 6, maandiko anasema hivi. Anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli. Mimi ndimi njia na kweli. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema Am, yani maana yake umeulizwa what's your name? Jina lako ni nani? Mimi ni fulani. Kwa Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia na kweli. Mimi ndimi njia na nini? Na kweli. Kwa anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yaani majina yake anaitwa njia, jina la pili anaitwa kweli, jina la tatu anaitwa uzima, ambaye ni nani?
Uzima.
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa leo Yesu alijua kabisa kuna watu hawatamtaka Yesu kama Yesu, lakini watapenda uzima.
Kabisa. Kabisa.
Kwa kitendo cha kupenda uzima, automatically umempenda Yesu. Kwa kinachoendelea ulimwenguni ni Yesu Kristo ndo anatawala. Kwa kila mmoja yuko ndani anatafuta uzima, anatunza uzima wake, anaupenda uzima, ndo maana kakaa. Kwa unapoupenda uzima, maana yake unampenda Yesu Kristo. Kwa sababu jina la Yesu lingine ni uzima.
Yes.
Jina la Yesu lingine ni kweli. Kuna mtu anapenda uongo?
Ni kweli. Hapana.
Hata mwovu wa aina gani anapenda mtu mkweli.
Kweli. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kimsingi hakuna mtu anayependa uongo, anapenda ukweli.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kwa huyu ampendi Yesu lakini anapenda ukweli, automatically anampenda Yesu.
Kweli. Nampenda Yesu.
Kuna mtu ambaye hapendi njia. Mtu yeyote akipotea anaenda mjini, anaenda wapi, nchi yoyote, anauliza jamani, njia ya kwenda huku ni wapi? Mtu yeyote anapenda njia ya kweli, hataki kupotea. Kwa automatically hampendi Yesu, anapenda kuelekezwa njia, amempenda Yesu.
Njia ya kweli. Amempenda Yesu.
Kwa Yesu Kristo anasema yeye ni njia, kweli na uzima. 14:6. Angalia kwenye Biblia ya Kiingereza kidogo nisome. Anasema Jesus answered him, I'm the way, the truth and the life. I'm the way, the truth and the life. Kwa yeye ni uzima, ni kweli na njia. Kwa hiyo wanaompenda Yesu wao maana yake ni uzima. Kwa wale wenye haki kwa nini ni majasiri? Kwa sababu wanajijua wao ni uzima.
Oh, ni uzima.
Kwa yani automatically anajua hakuna ugonjwa unaweza kuingia kwenye uzima.
Kabisa.
Hakuna roho inayoingia ndani ya Yesu.
Ndani ya uzima.
Kwa hiyo hii kinachoendelea duniani ni kwamba watu wana hofu, wale ambao waovu hawamjui Yesu Kristo. Lakini kwa wewe unayemjua Yesu Kristo au ambaye ulikuwa hujamjua Yesu Kristo, unaamini, haijalishi ni dini gani, lakini unaamini katika Mungu aliye hai, maana yake ndani yako umepokea uzima.
Ndio.
Kwa ninachotaka kusema, hofu haipo kwa ajili ya wana wa Mungu, ipo kwa ajili ya wana wa uovu. Na hii janga la kidunia la hivi virusi ni pepo kutoka kuzimu. Ni shetani yuko ndani ya sura ya virusi vya coronavirus. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Maombolezo, maandiko yanasema moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wanadamu. Kwa haya mateso yote, off ni silaha za shetani. Kwa hiyo Yesu anasema yeye yuko ndani ya Baba. Yeye yuko ndani ya Baba na sisi tuko ndani ya Yesu.
Ya Baba.
Na kama tuko ndani ya Yesu, Yesu ni uzima. Kwa hiyo sisi ni uzima. Lakini nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Tanzania kwamba tunayemwamini Mungu aliye hai, hebu tukusanyike. Bahati nzuri tunashukuru serikali. Serikali zingine zote zimeshapiga marufuku mikusanyiko, na wahubiri wengi unaona wanafanya kazi kwenye wakiwa nyumbani wanarekodi kwenye TV, wanarekodi vipindi live kupitia mitandao, hawakusanyiki tena. Lakini sisi Tanzania bado Mungu ametupa neema ya kuweza kwenda kuabudu. Maana yake tuna nafasi ya bado kumwomba Mungu na Mungu akaliponya taifa. Mimi ni wito wangu wa Tanzania tuache off, tukusanyike mbele za Mungu.
Ndio.
Mtu mmoja akasema, madam bado tunayo pumzi, yani usikubali ukafa na off. Madam bado unayo pumzi, lazima ubadilishe mtazamo wako ambao unaona unaenda kushinda. Hezekia aliambiwa na nabii Isaya, unaenda kufa. Hofu sasa hivi kila mmoja nakufa, unaenda kufa. Hezekia hakukubali, akasema okay, nimeambiwa nakufa lakini sijafa. Nimeambiwa nakufa lakini bado nayo pumzi, sijafa.
Nakufa. Sijafa. Ndio.
Akageuka ukutani, Akamwambia Mungu kumbuka. Isaya anafika hatajakaa, sauti ya Mungu inamrudia inamwambia, Bwana Isaya nabii, nenda akamwambia Hezekia nimemuongezea miaka ya kuishi, hafi tena. Isaya kwa hiyo Mungu umeniambia huyu mtu anakufa tena, mbona hapo hapo umegeuza hafi tena? Kwa akarudi akamwambia utaishi miaka, umeongezewa miaka 15 mingine ya kuishi. Point yangu ni hata aje coronavirus, sijui aje na bibi yake na coronavirus yani na shetani ainue na madudu mengine, kwa sababu hofu, tuko nyakati za mwisho, ataleta vitisho vingi. Lakini madam ndugu yangu Mtanzania unayo pumzi, geuka ukutani kama mfalme Hezekia. Haijalishi uko katika kipindi gani, haijalishi madaktari wanasema nini, tunafuata ule utaratibu waliosema tujikinge, lakini tusiache kuchapa kazi. Madam unayo pumzi, geuka ukutani. Wakati shetani anaenda kuandaa mauti yako, anashangaa kuna neno la Mungu linasema anaandaa uhai wako.
Amina.
Rakaboshaka. Yaani wakati anaandaa uzima Mungu, shetani hajui kwamba Mungu anakuandalia uzima. Kumbe ameshaandaa kitu kizuri kwa ajili yako. Ndugu yangu Mtanzania, nataka nikwambie shetani ni mtu anayeshindwa siku zote. Satan is the future failure. Hajui future ya Tanzania. Hajui future ya Tanzania. Nataka nikwambie wewe, nikupe uhakika, ondoa hofu. Jikinge, fanya kazi. Jikinge, nenda kanisani kaabudu. Jikinge, fanya ibada. Fata taratibu zote tulizopewa, fanya ibada. Mungu atanipa neema tena, ndugu mtazamaji, wa kipindi kingine. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukufundisha na kukuondolea hofu. Mungu akubariki sana, ndugu mtazamaji. Na nataka nikuombee na nikuelekeze kanisa lilipo. Hebu tunyooshe mikono tupatane. Anasema watakapopatana wawili watatu kwa ajili ya jambo moja, Mungu yuko katikati yao na Yesu yuko katikati yetu. Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa ndugu huyu mtazamaji wetu. Kila roho ya coronavirus kutoka kuzimu, roho ya mpinga Kristo tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya off, mashaka, fear, spirit of fear, naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikemea roho ya hofu kwa Watanzania na ulimwengu mzima. Ninakemea roho ya hofu in the name of Jesus Christ. Baba, hiyo roho ya hofu inayomletea huyo mama mashaka, huyo baba mashaka, kila kitu kimekuwa ni mashaka, watu wana wasiwasi kila eneo, dunia yote. Kuanzia leo ninanyamazisha kimya roho ya hofu. Watu waanze kuinuka, wafanye kazi. Coronavirus kufa kwa jina la Yesu. Hivyo vidudu vyote tunaviteketeza kwa moto. Ndani ya damu ya Yesu kuna uponyaji na nguvu. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya mipaka ya Tanzania. Tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya ardhi ya nchi ya Tanzania. Haitaweza kuvuka mipaka na kuua na kuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Haitaua uchumi wa Tanzania. Baba, tunainua uchumi, tunanyunyiza damu ya Yesu katika uchumi wa nchi yetu, wafanyakazi, wafanyabiashara, mawaziri, rais wetu. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, hakuna baya lolote litakalotokea juu ya taifa letu. Hatutaangamia, maana umesema tauni haitaingia katika hema letu. Baba, tunasema asante kwa sababu magonjwa yote ya Misri mabaya tuyajua hayatakuja kwetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu watazamaji, asante kwa kipindi hiki, ninakushukuru. Kanisa letu kama nilivyosema hapo awali, liko Mbezi Beach Africana. Shuka pale, uliza kwa Nabii SS Rolinga. Kuna kanisa kubwa sana pale liko mkabala na Jangwani Sea Breeze Apartment. Ukiwa unaenda barabara ya White Sand utaona kibao kiko mkono wako wa kushoto kinakuelekeza mpaka mahali kanisa lilipo. Lakini pia kwa ajili ya kusupport kipindi hiki unaweza ukaangalia hizo namba za simu zinazopita mahali hapo. Kuna hiyo namba ya kupiga mkononi na kuna hii namba ambayo unaweza ukapanda mbegu yako na mbegu yako itaota na itazaa matunda mazuri kabisa. Utapiga 0764 71 89 49. Hiyo namba ya simu ni kwa ajili ya message na sadaka, na litakuja jina la Rolinga pale. Kwa hiyo ama akaunti zetu za kibenki tutakupa kodi katika kipindi kingine, Mungu akitupa neema. Lakini kwa haraka haraka watu wengi sasa wanatumia sana simu kuliko kwenda benki. Tumia hiyo namba alafu tuma message yako, na message yako nitaisoma na nitaiombea. Mungu akubariki sana. Lakini hiyo namba nyingine inayoishia 38 ni kwa ajili ya kupiga simu na kupokelewa, na utajibiwa maswali yako na kuombewa. Hiyo usipige simu. Hiyo ni kwa ajili ya message na sadaka yako kwa ajili ya kuendeleza hiki kipindi. Mungu akubariki sana. Amen.